Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, leo hebu twende tukaendelee na kisa chetu. Samanini sana kwa wale ambao mlisikiliza ile part 1, simu kuna sehemu ilijibonyeza, sauti ikawa imebadilika. Kwa hiyo mnisamehe sana, ile ni sauti yangu mimi mwenyewe, isipokuwa kwa bahati mbaya kuna sehemu naona simu ilikuwa imejibonyeza, kwa hiyo sauti ikawa imechange. Sasa tunaendelea na sauti yetu hii hii ya kawaida. Leo tupo katika sehemu ya pili katika hichi kisa chetu. Tupo katika sehemu ya pili. Chozi la mke mwenza. Tunaileta hii kwa sababu ina mafunzo mazuri sana ambayo inaweza ikamsababisha mtu akajifunza kitu hapo katika upande haswa wa kidini. Na sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo tunasema baada ya muda simu ya Suresh ikaanza kuita na jina lilikuwa ni mama, yani mama yake ndo alikuwa anampigia. Alipokea simu. Baada ya kupokea simu ikasikika sauti ya mama yake ikisema Suresh, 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 na kuita mara tatu, we mtoto wewe, sitaki unitesee Sara, naomba fanya anachokushauri, sitaki uanze matatizo yako, umesikia? Aliongea mama yake Suresh na kisha akakata simu. Hakumpa hata nafasi ya kuongea wala ya kujitetea. Basi baada ya hapo ni kwamba mama Suresh akawa amekata simu na Suresh alibaki akiwa haelewi afanye kitu gani. Kumbuka kwamba kama utakuwa huelewi hichi tunachokizungumza, nenda kaangalie sehemu ya kwanza. Hapa ndipo tulipokuwa tumeishia ile sehemu ya kwanza, wakati mama Suresh amempigia simu Suresh aweze kufata maamuzi ya mke wake. Sasa hebu tuendelee. Aliwaza sana huyu Suresh hadi usingizi ulimpitia. Usingizi ukampitia pale hadi Sara alipotoka chumbani akamkuta mumewe kapitiwa na usingizi. Basi alimsaidia kunyanyuka, akamkokota mpaka kumpeleka chumbani kwao. Basi yakatoka maneno kwamba Sara, unanitesa, unanitesa mimi mke wangu. Maneno haya alikuwa anayasema Suresh mara tu alipofika chumbani, anamwambia Sara, mke wangu unanitesa. Basi Sara akamjibu mume wake, anamwambia mume wangu kipenzi, mimi siwezi kukutesa, siwezi kukutesa na haitowahi kutokea. Wewe ni kila kitu kwangu, nafanya haya yote kwa ajili yako, sio kama napenda kuona unavyohangaika kumsubiri yule binti chuoni hadi jioni. Naona bora tu umuoe tu, nadhani ni binti mwenye dini na anayejistiri vizuri sana. Sioni ubaya wa wewe kumuoa, na wala siumii kuona unaoa mwanamke mwenye sifa za kumpendeza muumba wetu na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi maelezo haya Suresh alipoyapokea kutoka kwa mkewe Sara, naye akasema maneno haya ya kwamba Sara, usije niingiza mkenge mwenzio halafu ukanikimbia mimi. Tambua kwamba mimi bado nakuhitaji mpenzi wangu, mke wangu. Basi nitamuoa kwa kuwa umetaka, lakini sijawahi kumpenda huyo binti, hata Allah mwenyewe anatambua, ila napenda nikufurahishe mke wangu. Baada ya maneno haya, mke akajibu akasema, nashukuru tena, kesho nenda kaongee na ndugu zake, Ujue prosesi za posa, baada ya Ramadhani umuoe. Maneno haya alikuwa akiyasema Sara huku akimvua shati mumewe ili waende wakaoge. Basi akamwambia Sara, sawa, nimekuelewa, nitaenda chuoni kumchukua, nitaenda naye hadi kwa shangazi yake ili niongee naye kuhusu hilo swala. Maanake yule binti alikuwa anasoma chuo. Basi baada ya maneno haya yule binti akasema, wao, mme wangu wewe ni shujaa. Akampiga busu moja kali sana, mwaa. Basi yule bwana Suresh akasema, asante kipenzi changu, twende tukaoge basi, maana akili imechoka sana. Haya sawa, usijali, nitaipoza hiyo akili yako, mie si ndio Sara mtoto wa Kitanga. Maneno haya anayaongea Sara huku akiingia kwenda kukoga. Usiku ulipita, hatimaye siku mpya imeingia. Shadia kama kawaida yake alijiandaa akaenda chuo hadi muda wa kutoka. Alikuwa anajua Suresh hatokuja, lakini alistaajabu kumuona tena akiwa na tabasamu usoni mwake, na alitembea hadi alipo akamsalimia, kisha akamuuliza, kuna mtu unamtafuta? Yani huyu Shadia sasa anamuuliza Suresh, unamtafuta nani? Akasema, ah, ndiyo, sijui ni wewe, ila nahisi ni wewe ninayekutafuta. Basi yule binti Shadia akamwambia, acha maskhara kaka, mie nilikwambia vipi jana? Maanake alimwambia kwamba usije tena kunifata kwa sababu ili swala limeshakuwa gumu nyumbani kwetu kwa shangazi. Basi Suresh akatamka maneno, we mrembo, mrembo msomi, unachosha sasa. Kwani nikikupa lifti kwa mara ya mwisho kuna ubaya gani? Twende nikupeleke, halafu sitokusubiria tena na kuahidi. Aliongea huku akicheka. Alimfanya Shadia naye acheke kutokana na vituko alivyonavyo Suresh. Basi Sara akaingia katika gari. Walipoondoka hadi walipofika nyumbani kwa kina Shadia, walishuka wote katika gari na kuelekea ndani kwa kina Shadia. Shadia anashtuka, mbona leo mapya? Unaenda wapi kaka? Suresh anajibu, kwani vibaya nikija kumsalimia shangazi yako? Akasema sio vibaya, ila ni hatari. Shangazi yangu namjua alivyo mtata, hawezi kuelewa unachotaka kukifanya. Naomba uende nyumbani tafadhali. Alisihi Shadia huku akitangulia mbele na kuelekea nyumbani kwao. Basi Suresh alijibu, hutaki leo nione sura yako kwa mara ya kwanza? Anazungumza maneno hayo. Basi pale pale Shadia anamjibu, anamwambia una matani sana wewe, kuiona sura yangu kivipi? Hebu naomba uende, shangazi atakuona na atakuja akikuona atakuja kuniona mimi sina adabu, ataniona kama namzidi kumkosea adabu, naomba uondoke zako. Basi maneno yale baada ya kusema yule binti Shadia, na akaongeza tena kwamba tena atanipiga shangazi. Yule bwana Suresh akamjibu Shadia akamwambia, hawezi kukupiga, nitakutetea, ngoja uone nitakavyoongea naye. Alisema huku akiwa kashaukaribia mlango, naye akaingia ndani. Basi baada ya kuingia ndani Alipoona Suresh amelazimisha kuingia ndani, akawa hana ujanja. Basi mpaka wanaingia mlangoni, Suresh naye kaganda tu anang'ang'ania, akawa hana ujanja. Ikabidi abadilike na kusema, karibu, ngoja nikuitie shangazi. Maneno haya aliyasema huku akielekea chumbani kwa shangazi yake, huku akimwacha Suresh nyuma, akiitathmini nyumba yao kwa ndani. Walikuwa na maisha ya chini, lakini walikuwa wa maridadi kwenye kupangilia vitu, hasa pale sebleni. Hata mgeni akiingia anaona ni watu wanaojiweza kimaisha, hata kama maisha yao yako chini, jinsi walivyopangilia vitu vyao. Basi Suresh aliendelea kuangaza ndani humo hadi shangazi yake Shadia alipokuja. Alimsalimia vizuri kabisa, kisha akakaribishwa. Suresh akakaribishwa vizuri na shangazi, akaambiwa, haya, karibu tena mwanangu, karibu mwanangu, za nyumbani. Akasema salama tu shangazi, sijui nyie huku. Akasema sie Allah anasaidia. Ehe, kuna habari gani huko? Shangazi anataka kujua we ni nani, umekuja na habari gani? Huyu bwana Suresh akamwambia shangazi, hakuna mpya, ila nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe shangazi. Basi ila pia samahani kwa kuja kwa kukushtukiza, ila nimeona bora nije hivyo hivyo. Sawa, na kusikiliza mwanangu. Ni kuhusu Shadia, alisema na kumshangaza shangazi. Kwa kauli hiyo akaamua amuite Shadia, maana alikuwa kajibanza mlangoni akiwasikiliza. Maana kijana Suresh anasema ni kuhusu Shadia. Shangazi akashangaa, kuhusu Shadia, Shadia akafanya nini? Basi kumuita Shadia akamwambia Shadia, we Shadia. Shadia akaitika, naam shangazi. Alikuja akiwa kavaa nguo za nyumbani, ila alivaa shungi na nikabu ili Suresh asimuone uso wake. Basi akamwambia, nenda kwa mama Asha kanichukulie baibui langu, alisema shangazi, ili Shadia asisikilize maongezi yao. Shadia aliondoka wala hakujibu kitu, akawaacha wakizungumza wao kama wao. Ehe, endelea baba, sitaki yule asikie maongezi yetu. Sawa, nashukuru. Ni hivi, kiukweli nimetokea kumpenda binti yako na lengo langu ni kumuoa, sio kumchezea. Ndio maana nimeona nije kuongea na wewe mzazi wake ili nijue utaratibu wenu upoje. Shangazi akasema, he, masha Allah, jamani, alhamdulillah, hilo jambo sio baya. Je, yeye anajua hilo? Basi Suresh akasema, hapana, hajui chochote na sijawahi kumwambia kitu. Nimeona bora nikufate wewe mzazi ili unisaidie, maana naogopa vishawishi. Basi kwanza nakupa hongera baba kwa kufata utaratibu wa dini yetu. Pili, nitazungumza na baba yake kuhusu hilo jambo, na wewe ujipange lini utaleta hiyo posa. Basi Suresh akasema, mie hata kesho shangazi naweza kuleta, ila shangazi, nikwambie ukweli, mimi tayari nina mke, nahitaji kumuoa Shadia kuwa ni mke wa pili. Shangazi akashtuka, Hamad toba, kumbe ushaoa? Sasa huyu atawezana na mkeo kweli? Mbona naogopa sasa? Shangazi anajibu. Suresh akamwambia shangazi, usiogope, maana yeye ndiyo aliyeniambia nioe, kutokana na yeye ana tatizo la uzazi kwa sasa, maana tulikuwa na mtoto ila alifariki, ndiyo ikamfanya asiweze kupata mtoto kwa sasa, na mimi bado ni kijana mdogo, nahitaji kuongeza familia, ndiyo maana nikaja hapa kuomba kumuoa binti yako. Da, shangazi akasema, mbona mtihani huu sasa? Ni mtihani, ila nitaongea naye Shadia, usijali baba. Sawa shangazi, basi naomba uniruhusu niende, maana muda unakaribia wa magharibi. Ila alisema Suresh huku akijisachisachi mfukoni mwake, akatoa pochi yake, akatoa pesa kama shilingi 50,000, kisha akamkabidhi shangazi mkononi. Shangazi, hizi kwa ajili ya kuandalia iftari, maana ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wamefunga. Shangazi akajibu, shukrani baba, Allah akulipe kheri. Sawa, ngoja niwakimbie kidogo, utaniagia kwa Shadia. Huyo bwana Suresh anaaga. Shangazi akasema, sawa mwanangu, ufike salama eh? Maneno haya anayasema shangazi huku akimsindikiza kwa macho hadi alipoingia katika gari na kuondoka zake. Shangazi hakuamini macho yake, alibaki akifurahi na kupiga vigelegele huku akiimba nyimbo za kwao. Nusu saa baadaye Shadia alirudi akiwa amechoka, akakaa katika mkeka akimsubiri shangazi yake. Anamsubiri shangazi yake. Ghafla shangazi anatokea, anamwambia, umerudi? Umerudi mwari? Haya, baibui liko wapi? Shangazi, umenipeleka huko, kumbe huyo fundi hayupo, yaani nimechoka wallahi. Shangazi akamwambia, pole, nilisahau kama aliniaga kama hatokuwepo wiki hii, ila uzee unanisumbua nikajikuta nasahau. Basi Shadia akasema, sawa, vipi mgeni kaondoka zake? Shangazi akajibu, ndiyo, kaenda zake, ila nina ujumbe wako wewe mwari wangu. Shadia anauliza, ujumbe gani shangazi? Usinishtue. Shangazi anasema, anamwambia bibi, we umepata mume tena, hivi ni kwambiavyo, yupo njiani kuleta posa. Mwana msiri wewe, yani umenificha hadi bwana kaja kusema. Maneno haya anayasema shangazi na kumfanya Shadia kuanza kulia huku akipiga magoti kuelekea kwa shangazi yake. Shangazi, mie mbona sina tabia mbaya, watu hawanipendi, yani wanakuja kunizushia mimi, naomba usiwasikilize. Shangazi, mimi bado nasoma, mume wa nini mimi? Maneno haya anayasema Shadia kumwambia shangazi, na aliongea huku akilia tena kwa kwikwi zile za kulia. Shangazi akamjibu kijana wake, binti wake, anamwambia, we Shadia, hebu nitolee uchuro mie, tolee uchuro bwana, umekuja naye mwenyewe, halafu unaniletea mambo gani? Unaleta mambo gani kwangu mimi? Hebu nyamaza kabisa, sitaki uchuro wako. Sasa jiandae kuwa mke rasmi, posa kesho kutwa yaja, na ndoa sijui baada ya Ramadhani huko, sijajua ni hivyo au itakuwaje, lakini jiandae kuwa mke wa mtu. Maneno haya anaongea shangazi na kuzidi kumshangaza zaidi Shadia. Shadia alibaki kushangaa maneno mazito kabisa ambayo akiyaongea shangazi yake. Nachokuomba Inshallah, kwa leo tuishie hapa, tutaendelea katika sehemu ya tatu. Nini kilichotokea baada ya Shadia kuelezwa kwamba posa itakuja, na je, nini kilichoendelea? Inshallah tutaendelea katika sehemu ya tatu. Usiache kusubscribe, usiache kushare na ndugu zako wapate kujifunza katika kisa hichi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.